Hata man sabbaka, mpaka yule ambaye amekutukana. Ametokea mtu huko akakutukana, yajuzu an tusabbahu kama sabbaka, inajuzu wewe umtukane kama vile alivyokutukana, lakini bishurut, lakini hili litajuzu kwa masharti. Minha, miongoni mwa masharti ya wewe kumrudishia aliyekutukana, an tasubbahu bimithli ma sabbaka. Sharti la kwanza kabisa umtukane mfano wa vile alivyokutukana yeye, usizidishe tusi, ishia alipoishia yeye. Ukiongeza umetoka katika al-adili, lakini ukitukana mfano wa vile alivyotukana yeye umebaki katika al-adili. Lakini miongoni mwa masharti ya kurejesha tusi ambalo umetukanwa, alla yakuna sabbuka kadhiban, kusiwe kutukana kwako ni uongo. Mithlu an taqula ya sariq wa huwa ghairu sariq, mfano mtu amekutukana ukarejesha pia ukamwambia wewe si mwizi tu, hali ya kuwa yeye sio mwizi. Miongoni mwa masharti alla yakuna sabbuka lahu kadhifan, isiwe kurejesha kwako kwenye tusi ulilotukana ndani yake kuna kadhif, ndani yake kuna kumlenga mtu kwa uovu. Mithlu an taqula ya zani, mfano kumwambia mtu aliyokutukana kwamba ya zani, e mzinifu, ikiwa ndani yake kuna kadhif haijuzu. Miongoni mwa masharti alla yataallaka sabbu bighairi sab, huu mrejesho ambao unautoa katika kumtukana aliyekutukana, hilo tusi lako hilo lisiende kwa mtu ambaye hajatukana, libakie kwa yule aliyokutukana basi. Mithlu ani yasubbaka shakhsun biabika, mfano mtu kukutukania baba yako, fala yajuzu laka an tasubbahu biabihi, haijuzu kwa wewe kumtukania baba yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye hata kama ametukana kwa sura hiyo, lakini baba yake hahusiki katika haya matusi. Kwa katika kurejesha kwako haitojuzu wewe pia kumtukania baba yake, kwa sababu baba yake hahusiki chochote katika hayo matusi, japokuwa baadhi ya ahli ilmu wanaruhusu hilo. Na sharti la mwisho katika hayo masharti, alla yakuna mimma hurrima fi haqqi llahi ta'ala, isiwe kurejesha kwako tusi katika vile ambavyo vimeharamishwa kwenye haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mithlu an yaqula laka shakhsun ya kafir, mfano mtu kuambia wewe e kafiri. Katokea mtu kunawezekana khariji kakwambia, wewe vipi bwana, salafi salafi wapi, wewe kafiri tu, sababu uko upande wa dola unakataa jihad na mfano wake, kama walivyokuwa wengi katika makhawarij. Kama itatokea yeye kusema haya maneno kwako, fala taqul lahu bal anta kafirun, usiseme kumwambia yeye kwamba bali wewe ndo kafiri, illa idha istahaqqa dhalika, isipokuwa atakapokuwa na stahili hilo. Kama anastahili na, lakini kama hastahili, haitakikani wewe kumwambia mfano wa maneno kama haya, kwa sababu haitakikani wewe kuzungumza maneno kama haya kwa mtu ambaye hastahili maneno haya. Kwa hiyo hapa tunaona namna gani sheria ya dini ya Kiislamu inavyotutaka tuwe waadilifu mpaka pamoja na wale ambao wanatufanyia ubaya, mpaka pamoja na wale ambao wanatusema vibaya. Kama tutakuwa tumesubiri na tukasamehe itakuwa ni bora, lakini kama tutarejesha basi lazima tufanye uadilifu.